Chief Godlove anunua gari la bilioni 1 na milioni 500, ambapo baada ya kununua gari hilo, maneno mazito kutoka kwa tajiri Chief Godlove baada ya kuvuta ndinga mpya yenye thamani ya bilioni 1 na milioni 500, anadai kwamba kelele zimekuwa nyingi mjini, gari bilioni 1 na milioni 500 sio ya kunishinda mimi kununua. New baby in town scroll bila kulia, ukimtegemea Mungu miungu ukafungua jicho la tatu, magonjwa na umaskini vinakaa mbali sana na wewe. Kesho utaenda kusikia habari njema za kubadili maisha yako. Hii itapita, aliweza kuzungumza Chief Godlove baada ya kununua gari hilo ambalo aliweza kujitamba zaidi kwa kudai kwamba yeye ndiye ambaye amenunua gari hilo na gari hilo lina thamani ya shilingi bilioni 1 na milioni 500. Kwa mjibu wa Chief Godlove, aliweza kuhusia tena kwamba huko mtaani kwenu bado hawaamini kama pesa ipo, au mtu anakwambia pesa haipendi kelele ni muongo. Yani ujue tu huyo mtu anashindwa kusema kama ukiwa na pesa alafu unadaiwa mpaka na kenge. Una pesa lakini unaajiriwa, una pesa lakini hauna uhuru, una hofu na kila kitu, unaogopa kuorogwa, unaogopa kuombwa, unaogopa kila kitu. Ukiona mtu ambaye anakwambia yeye ni low key, jua ni either ana hofu au hajatokea kwenye familia ya kimaskini. Lakini watu waliotokea kwenye familia ya kimaskini, basi ukishatoboa kimaisha na ukafanikiwa, basi unatakiwa uvimbe sana kama navyovimba mimi, aliweza kuzungumza Chief Godlove baada ya kununua gari hilo lenye thamani ya shilingi bilioni 1 na milioni 500, huku akidai kwamba kelele zimekuwa nyingi sana, gari la bilioni 1 na milioni 500 sio la kunishinda mimi kununua. New baby in town, aliweza kuzungumza Chief Godlove baada ya kutambulisha gari lake hilo kama inavyoonekana hapo kwenye picha na kwa mbwembwe zote, ambalo ni ndinga jipya kabisa.